Mheshimiwa Pasua, tafadhali naomba utoe ulichovaa.
Kinjuka na kuheshimu sana. Kinjuka na kuheshimu, najua hujasoma Kinjuka, umeishia primary wewe.
Hizo dharau mheshimiwa unaleta.
Kinjuka na
Ndio maana mheshimiwa anataka kuwakilisha ambacho anataka kuwakilisha.
Naomba taa zizimwe.
Tena ikiwezekana ningeomba kila shule hapa Tanzania iwe na kitengo maalum cha utoaji mimba.
Mheshimiwa Mtizedi. Karibu mheshimiwa.
Sasa.
Mheshimiwa Madam Speaker, ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo uliweza kunipa. Kama ulivyonitambulisha, mimi jina langu naitwa Mtz. Mimi sio mbunge na wala sina jimbo, ila mimi ni mwakilishi wa wananchi ambao ndo mabosi wenu nyie. Sasa tulifanya kikao na kwenye hall la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kimataifa pale Dar es Salaam. Tukafanya maazimio mbalimbali ambayo wamenichagua mimi ili niweze kuwaletea ninyi wabunge baada ya kuona mwenendo wa bunge letu hili hauendi sawa kama wananchi wanavyotaka. Ninamaanisha nini Mheshimiwa Spika, Madam Speaker? Ni kwamba wabunge hawa wanajua kazi yao ni kubwa ni kutunga sheria za nchi na kusimamia serikali. Lakini mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na hawa wabunge sio yale. So today I'm here as Mr. Mtz representing all citizens of Tanzania. Sasa mimi ninachofanya hapa ni nini? Ni kuleta haya maazimio ambayo Watanzania wamenituma hapa, ambao ndio mabosi wenu nyinyi. Kama wewe ulichaguliwa direct, basi utakuwa ulichaguliwa na wananchi. Ni indirect, ulichaguliwa na rais. Mtu atauliza Mtz anaongea nini? Lakini ni ukweli, kama wewe uliteuliwa na rais, rais alichaguliwa na nani? Amechaguliwa na wananchi. So directly utakuwa umechaguliwa na wananchi ambao ndio mabosi wako. Sasa haya ni maazimio ambayo wameyasema hao wananchi, mimi niwaletee hapa bungeni. Nitasoma kama ifuatavyo, Madam Speaker. Wananchi wameazimia kwamba wabunge kuishi Masaki ni mwisho. Wewe kama ni mbunge sijui wa wapi huko, sijui ile Mera, sijui wapi, unakujaje kuishi Masaki? Pale ni mwisho, lazima ukaishi jimboni kwako ambako walikuchagua. Unakuja kwa unyenyekevu. Yeah. Unakuja kwa unyenyekevu kuomba kura, alafu kumbe wewe una dream ya kwenda Masaki. Haiwezekani, na hiyo hatukubali. Na azimio la pili ni kwamba kazi kuu ya kwenu nyie, kama nilivyokwisha sema awali, ni kutunga sheria na kuisimamia serikali. That's all. Nobody's here looking for popularity. You didn't come here to look for popularity. Umekuja hapa kufanya kazi ili wananchi. Unajua kuna kitu nataka niwafundishe ninyi wabunge. Madam Speaker, unajua kwa mfano ninyi kwa nini msiige kwa yule Njombe? Mungu aiangalie kazi yake. Kwa nini msiige kwa Amina? Mungu aangalie kazi yake. Wale wamefanya kazi nzuri. Filipo akinyanyua hivi nguzo wananchi na yeye Njombe ananyanyua. Mungu aiangalie kazi yake. Sio nyie mnaenda kule mnatia huruma, mnatoa pesa ili wawachague. Jambo la tatu ni kwamba kuitekeleza na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ndio kazi yenu. Sio mtu anakuja, nimekuwa nikiwaona pale, nimewaona mnavyofanya. Na jambo lingine ni kwamba kuweka maslahi ya nchi mbele, sio maslahi ya chama wala sio maslahi ya tumbo, sijui maslahi ya nini. Sijui mnaelewa. Mnaelewa? Kwa hiyo wananchi wamenituma mimi kama mwakilishi wao nije niseme mambo haya. Na hili la tano nitaomba Madam Speaker uniruhusu nilifanyie hapo. Ndivyo wananchi walivyonituma. Naomba nikafanyie hapo hili la tano. Hili la tano ni kwamba wananchi wanataka waone kwa matendo, waone kwa matendo. Sio mifano tu kuongea, waone kwa matendo. Na hii nimepewa mandate kutoka kwenye ofisi kuu kabisa na sign hii hapa. Naomba nifanyie hapa chini. Asante.
Mheshimiwa, naomba tumsikilize Mheshimiwa Mtizedi.
Madam Speaker, ninaomba wananchi wameniambia hili azimio la tano nilifanye kwa vitendo, sio mifano. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitamwomba Mheshimiwa Pasua
Atoke.
Sumbawanga vijijini.
Atoke. Atoke.
Na Mheshimiwa Kinjuka.
Atoke. Atoke.
Mheshimiwa Manka Moshi vijijini. Sogeni mbele. Fanya haraka. Unajua wananchi waliniambia wamechoshwa kabisa na hii hali inayoendelea hapa bungeni. Ndio maana walikaa pale Dar es Salaam na wamenituma mimi hapa Dodoma kuja kuangalia jambo hili na kulifanya kama hivi ninavyofanya. Unajua ninyi ndio wale mnapata tabu kabisa kwenda huko majimboni kuomba kura.
Kwenye vipindi vingine vitakavyokuja. Nyie mnashindwa kumuona Njombe. Wananchi wakinyanyua nguzo yeye wa kwanza. Mungu aiangalie kazi yake. Nyie mnashindwa kumuona. Wakichimba shimo yeye kushika jembe wa kwanza. Mungu aione kazi yake. Lakini wale wale ndio mnawafanyia hujuma, mnawafanyia figisu mpaka wanaondoka bungeni. Sasa leo mtaona wananchi walichotuma. Hebu sogea. Sogea. Samahani Madam Speaker, hiki ndicho nilichotuma. Najua watu wakiwa wanakaa nyie bunge hili mnaangaliwa nchi nzima. Mnaangalia nchi nzima. Nchi nzima mnaangaliwa. Wananchi wamekaa wanaangalia. Sijui nyie mnakaa mnaongea utindiki.
Hao
Wewe mwanamke njoo. Wewe mwanamke njoo. Unajua kwenye issue za kimataifa inasema Lord is a first one in everything. So njoo. Njoo, why?
Uweze kabisa na mwanaume taifa.
Hebu why? Ladies the first. Come on, come on. Wewe njoo, njoo, njoo mheshimiwa, mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, ungekuwa mheshimiwa umeropoka unaambia kila shule kitengenezwe kituo cha kutoa mimba.
Mheshimiwa Spika.
Kila shule, hebu kamata, lala chini, shika chini. Shika chini. Usinitanie wewe. Usinitanie.
Mheshimiwa.
Usinitanie wewe. Usinitanie. Kamata, ina chini. Kamata chini, shika, shika. Hebu. Sikiliza, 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 sikiliza. Kamata chini, kamata chini. Sikiliza nikwambie. Wananchi wanapokupa dhamana, lazima uwalipe utumishi uliofanyaje? Tulia, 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 tulia. Wananchi wanapokupa dhamana lazima uwalipe utumishi ulio. Nikampiga mkono.
Tafadhali mheshimiwa, naomba ushuke.
Hebu unakwenda, acha kumpiga simu madam Spika.
Hii ni haki ya wananchi, lazima
Hebu njoo. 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 Hebu njoo, njoo.
Mheshimiwa huyu kaagizwa na wananchi, naomba atendee haki alichotumwa.
Hebu sikiza. Njoo, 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 njoo. Umekuwa mgonjwa? Umekuwa mgonjwa? Ah, njoo, njoo.
Wa Katiba na Sheria ya Jamhuri ya Muungano.
Njoo, njoo, njoo. Kamata chini. Shika chini. Kimbiga mkubwa. Sasa wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi ulio tukuka. Utumishi uliotukuka. Kwenda. Unakwenda. Lala chini. Kama chini. Shika chini. Wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi uliofanyaje? Uliofanyaje? Wewe na unaanza hebu tulia. Wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi uliofanyaje? Tukuka. Ndio mtindiga mkubwa. Rudi bado. Bado. Bado.
Nani kaileta sheria hii bungeni?
Bado. Wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi uliofanyaje?
Tukuka mheshimiwa.
Ndio tukuka mtindika. Wewe unakwenda hebu njoo.
Mheshimiwa, ukijaribu kuangalia kifungu namba 11A.
Kamata chini.
Kifungu namba 11A chenyewe ndio kilikuwa kinazungumzia hiyo issue.
Kinazungumzia lazima ujue wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi uliofanyaje?
Tukuka uliotukuka.
Ndio mtindika mkubwa. Hebu kamata. Wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi uliofanyaje?
Uliotukuka.
Ndio, lazima unakimbia.
Hii sio haki. Sio haki.
Unakwenda
Nani kaileta sheria hii bungeni?
lazima wananchi wakikupa dhamana. Wananchi wakikupa dhamana lazima wananchi wanapokupa dhamana lazima walipe utumishi uliofanyaje? Ndio mtindika mkubwa. Lazima walipe utumishi na huwezi
Tafadhali mheshimiwa.
wapi na
Natoka nje.
kama ni mwanaume toka.
Natoka nje mimi.
Kama ni mwanaume toka.
Natoka nje.
Toka nione kama wewe ni toka kama ni mwanaume.
Natoka nje. Natoka nje mimi.
Atoke.
Waheshimiwa wabunge, nadhani tutakuwa tumejifunza kwa hili lilotokea. Kila mmoja afanye kazi yake jinsi inavyostahili. Mheshimiwa Pasuwa, rudi kwenye nafasi yako.
Narudi mama.
Mheshimiwa Kinjuka,
Nipo madam.
rudi kwenye nafasi yako.